Naam, ulishawahi kuona nyanduana mambo haya matano yakatokea, iwe kwa mke au mume, ulifanyaje? Kumbuka ni mambo ya kawaida, ijapokuwa huwa yakitokea kuna watu huweza kufanya baadhi ya vitu kujihisi kwamba wana matatizo katika miili yao au ni changamoto ambayo imetokea wakati wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo ambayo yakitokea ni mambo ya kawaida, lakini asilimia kubwa ya watu wanapokuwa wanafanya mapenzi, haya mambo yakitokea huwa wanajikuta wana changamoto au wanaanza kujiuliza katika mioyo yao kwamba kwa nini imetokea hivi. Ijapokuwa nitakuuliza wewe, kama ulisha kufanya hili jambo, je, huwa ikitokea au kama ilishakutokea ulifanyaje? Jambo la kwanza, mwanamke kushtuka akiwa anakusukuma au wengine mshtuko au huendana kelele. Hii ni jambo la kawaida, hususan kama mwanaume ana dudu kubwa, kwa maana kuna wakati kichwa cha dudu ya mwanaume hugonga kwa nguvu A-spot. Hii ni jambo la kawaida mwanamke kushtuka baada ya dudu kugonga A-spot. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hili ni jambo la kawaida, lakini kuna wanawake au kuna mwanaume anapokuwa anafanya hivyo mwanamke akashtuka, kama ishakutokea wewe ulifanyaje pale mwanamke aliposhtuka akakusukuma wakati unapokuwa unanyanduana? Na pia jambo lingine, lakini kumbuka ni jambo la kawaida. Jambo lingine, mwanamke kukaribia kukojoa kabisa alafu hisia kupotea ghafla na kurudi nyuma kabisa. Hili ni jambo la kawaida, ila asilimia kubwa huwa ni uzembe wa mwanaume, kwa maana mwanamke anapokaribia kukojoa kuna kauli huzitoa, iwe kusugua kisimi au kupampa haraka haraka, ila wanaume wengi hupuuzia hizo kauli, ijapokuwa ni jambo la kawaida, lakini kwa asilimia kubwa wanaume wengi hupuuzia zile kauli ambazo mwanamke huzitoa. Anaweza akasema hivyo ukamfanya hivyo alafu akarudi nyuma, lakini asilimia kubwa huwa ni uzembe wa wanaume, ijapokuwa ni jambo la kawaida. Je, kama isha kutokea ulifanyaje wewe mwanaume au wewe mwanamke ulifanyaje? Na pia jambo lingine, mwanaume kukojoa wazungu wachache au pengine akojoe hewa. Hili nalo ni jambo la kawaida, hususan hutokea pale mwanaume kabla ya kunyanduana amepiga punyeto au kabla ya kunyanduana akawa ametoka kufanya mapenzi na mwanaume mwingine, au ni jambo la kawaida tu limetokea, ijapokuwa ni jambo pia la kawaida kutokojoa wazungu au kukojoa wazungu wachache. Na pia jambo lingine kusinzia ghafla ukiwa una pampu, hususan staili ya nalala kifudifudi, wewe ni pampu kitumbua nimekupa. Hii staili hata mimi huwa inanitokea, nalala napitia usingizi, kwa sababu ni staili ambayo asilimia kubwa ya wanaume huwa inatupa raha zaidi. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida inapotokea ukalala. Je, baada ya kulala ukashtuka, yani baada ya kushtuka ulifanyaje kwa wewe mwanaume? Ijapokuwa ni jambo la kawaida. Na pia jambo lingine, mwogo kushindwa kudinda ijapokuwa mwili unahitaji. Ni muhimu sana kujua kwamba inatokea hii kwa pale mwogo unahitaji kufanya mapenzi lakini mwili unahitaji kufanya mapenzi lakini mwogo unashindwa kusimama, ijapokuwa ni jambo la kawaida. Unaweza kupata vitabu mbalimbali vya mahusiano na pia unaweza kupata video za kutombana. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736.